Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii update ya leo bwana ni kwamba inahusiana na IBRA. IBRA yule msanii wa kutokea katika lebo ambayo iko chini ya CEO, namzungumzia Konde Boy Tembo Jeshi Harmonize. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba IBRA au almaarufu kama Chinga kutokea lebo hiyo ya Konde Music Worldwide ni kwamba amekuja na issue mpya kabisa sasa hivi. Kuna video na picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha IBRA akiwa katika mahusiano na mwanadada fulani hivi maarufu sana. So nataka nikupe feedback kidogo, nataka nikupe kama ile flashback ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, matukio ambayo yalikuwa yanatokea back to back kwa muda kidogo sasa hivi takriban kama miezi. Ni kwamba kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa ina happen. Kwanza kwa mfano, kama unakumbuka vizuri, mwaka jana zamani sana kidogo, ni kwamba moja kati ya vyanzo ambavyo vilisababisha ndoa au mapenzi kati ya RAYVANNY na baby mama wake, namzungumzia yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la RAYVANNY, kuisha, ilikuwa chanzo ni mwanadada fulani hivi wa alitumika katika kama video vixen katika moja kati ya wimbo wa RAYVANNY katika album ya Flowers. Ni kwamba yule mwanadada aliyetumika katika wimbo ule alisababisha mambo mazito kweli kweli, kiasi kwamba ndoa ya RAYVANNY ikawa imeparaganyika mpaka siku hii ya leo. Mwanadada huyu ambaye alitumika katika wimbo wa RAYVANNY ndiyo sasa hivi pia amerudi tena kwa kishindo. Amekuwa akizungumziwa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuonekana akiwa na ukaribu wa hali ya juu na mwanamuziki huyo kutokea lebo ya Konde Music Worldwide iliyopo chini ya Harmonize, anamzungumzia IBRA au Chinga. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ukitazama vizuri hivi vitu vina uhusiano, kwa sababu RAYVANNY alikuwa, ilisemekana kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa inasemekana kwamba RAYVANNY alikuwa akijihusisha akitoka kimapenzi na mwanadada huyu na namzungumzia na Official, and then baada ya hapo ndoa yake ikaharibika au mahusiano aliyokuwa nayo kati yake yeye na RAYVANNY yakawa yameharibika kabisa. Lakini baada ya muda kidogo tukamwona Harmonize akiwa na Kajala. Tukasikia pia vile vile RAYVANNY alikuwa na mahusiano na Sara, ndoa ya Sara na Harmonize pia ikaharibika. And then baada ya Harmonize kuwa na Kajala sasa RAYVANNY pia akavujisha video akiwa yupo na mtoto wa Kajala Paula, ikaleta songo mbingo nyingi sana kwa muda takriban kama wiki tatu hivi mfululizo. Lakini pia baada ya hayo yote pia vile vile tukaona sasa pia IBRA anatoka na yule mwanadada ambaye alikuwa na skendo ya kudate na RAYVANNY hapo zamani, kitu ambacho kikasababisha mpaka mahusiano ya RAYVANNY na RAYVANNY yakavunjika. So IBRA sasa hivi ndo ana date mwanadada huyo, lakini ni kwa muda mrefu sana tumeona kwamba alikuwa akiulizwa IBRA kwamba kama ana mahusiano na huyo mwanadada nao Official, lakini IBRA alikuwa akikataa, tena alikuwa akipinga vikali kweli kweli kwamba yeye hana mahusiano kabisa na mwanadada huyo. Mwanadada huyo pia na Official alikuwa pia akifanya interview nyingi sana na katika kila interview, almost kila interview ambayo alikuwa akifanya alikuwa pia akipinga. Mwanadada huyu na Official kazi yake sana sana ambayo imetufanya tumfahamu ni kwamba ni video vixen. Tumemuona katika video ya RAYVANNY na hapo ndipo alipopata umaarufu mkubwa baada ya kusemekana kwamba ana date na RAYVANNY. Lakini ukiachana hilo pia vile vile tumeanza kumuona pia katika sekta nzima ya movie industry, Bongo movie. Tumemuona akiwa anaigiza katika tamthilia kadhaa ambazo zinafanya vizuri sana hapa Bongo, zina wafuatiliaji wengi. Pia tumemuona akiwa anaigiza na wakina Ray Vincent Kigosi. Kwa mwanadada huyu in short ni kwamba ni mmoja kati ya Bongo movie hapa Tanzania. So kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize kama vile anamtumia IBRA kulipa, kutoa, kurudisha majibu kwa RAYVANNY. Lakini kuna watu pia wanasema kwamba wawili hawa wanapendana kwa sababu kitu ambacho kimetokea kinadhihirisha hilo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen ni kwamba pale Konde Music Worldwide au Konde Gang ni kwamba tumemwona Harmonize akiwa katika mahusiano mazito au katika mahaba mazito na Kajala, ikapelekea mpaka Harmonize na Kajala wakawa wamechora tattoo ya initials za majina yao. Yani Harmonize akachora tattoo shingoni ikiwa imeandikwa K akiwa anamaanisha Kajala, na Kajala naye pia akachora tattoo shingoni ikiwa imeandikwa H akiwa anamaanisha Harmonize. So kitu ambacho kimetokea leo tunaweza tukaona kama vile pia ni kama ni kitu ambacho kinaendelea katika familia hii ya Konde Music Worldwide baada ya picha na video kusambaa mitandaoni zikimuonyesha mwanadada huyu ambaye ana date ambaye inasemekana kwamba ana date na IBRA wa Konde Gang. Ni kwamba akiwa na tattoo shingoni ambayo ameichora ambayo tattoo hiyo imeandikwa na alafu ikawekwa pale kama vile kitu kama kopa, alafu kisha ikaandikwa mbele yake IBRA. Ni tattoo fulani hivi inaonyesha kabisa ni very cute. Ni tattoo fulani hivi yani sexy sexy, imeandikwa pale mshingoni mwana, imeandikwa na alafu mbele yake kaandikwa IBRA. So kama unavyoona katika video. So hicho ndo kitu ambacho kime happen bwana. Inasemekana kwamba mwanadada huyu amechora tattoo ambayo tattoo hiyo bwana inamuhusu IBRA. Sasa hii video imesambaa, video pamoja na picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, ambapo hata Kari mwenyewe pia amepost afu akaandika kwamba kumekucha IBRA underscore TZ, na yeye pia akachorwa tattoo. HARMONIZE TZ na Konde Gang yake wanapasua kichwa WCB, ameandika hivyo. And then maoni ya watu yamekuwa ni mengi kutokana na hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikirun back and forth katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Kadabra Fit amesema kwamba piga chini kitambi nyama uzembe. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara yake. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Raba. Kila mtu hapa amekuja kutangaza biashara yake, maana maoni yamekuwa yako chini chini. Ngoja nikusomee kama huyu hapa anafahamika kwa jina la Lama Mastro amesema kwamba wao wanachora tattoo wenzao wanazaliwa watoto, natumai ushaona tofauti ya tui na maziwa. Huyu ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa Faraja New amesema kwamba jamani, nasema tena kwa herufi kubwa, huyo mwanaume hata ameandika pale hata dash dash kitu kiatu, siwezi kufanya ujinga huo, ila sijui huyu jamaa yangu anakwama wapi, sijui. Ngoja tuishie hapo, maana kitu ambacho ameandika kidogo ni kizito. Huyu hapa anaitwa Manunua ameandika kwamba kwa hiyo wakichora tattoo inawahusu WCB kali bana, kari bana, kama huyu amempelekea moto kari kidogo. Huyu hapa anaitwa I am Petroson amesema kwamba mambo hayo ya skendo Mondi kafanya, wewe ujanja mjini ulikuwa form 1 huko 2011. Sasa aumie kwa sababu ya nini? Huyu hapa anaitwa Zuchu Update amesema kwamba unateseka sana hasa kwenye kuchora tattoo, WCB wameingia hapo jamani. Ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Isha Platnumz amesema kwamba sasa Dai akimtaka Kajala sasa hivi anampata na anamwacha Hamo. Mnamjua Chibu vizuri ama huyu ameandika hivyo. So ni kwamba vitu ambavyo vinaendelea, kila mtu amekuja kutoa maoni yake, lakini kuhusiana na hii tattoo ambayo amechora mwanadada huyu na official, ni kwamba hatujaona feedback kutoka kwa IBRA, lakini japokuwa ameandika jina lake na and then akaweka kopa alafu IBRA, lakini tumecheki kwa page ya IBRA tukafikiria na yeye pia atakuwa amejibu kama the way ambavyo alivyofanya Kajala na Harmonize, lakini IBRA yeye amechili, amenyuti. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.